Naitwa Dr. Philemon Emmanuel, ni mmoja kati ya madaktari bingwa wa masikio, pua na koo hapa katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili upande huu wa Mloganzila. Nakuja mbele yenu leo kuwaletea machache kuhusu maadhimisho ya siku ya usikivu duniani. Siku hii hufanyika kila tarehe 3 ya mwezi wa 3 ya mwaka husika kama hivi leo. Na siku hii tunaitumia zaidi kutoa elimu na kuongeza uelewa kuhusu swala zima la magonjwa ya masikio na afya ya masikio na usikivu kwa ujumla. Katika mwaka huu Shirika la Afya Duniani limetoa kauli mbiu ambayo inasema badilisha mtizamo kuhusu jinsi unavyochukulia afya ya masikio yako na jali afya ya masikio na kuifanya jambo hili kuwa sehemu ya maisha yako ya kila siku. Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani linaonyesha inatarajiwa kufikia mwaka 2030 zaidi ya watu milioni 500 watakuwa wanaweza kuingia katika shida ya usikivu. Tunasisitizwa kwamba unachokifanya leo katika masikio yako ndicho kitakachoamua usikivu wako wa siku za mbeleni. Sasa basi, usikivu ni nini? Usikivu ni kitendo cha kukusanya mionzi ya sauti kutoka nje na kuipeleka katika masikio na kufika katika ubongo kupitia mishipa ya fahamu na kutafsiriwa kule kama sauti na mtu kuelewa nini unapaswa kusikia. Sasa kuna mambo hatarishi ambayo huenda katika mtizamo mmoja au mwingine ulikuwa unayafanya mtu pasipokuelewa na bila kujua kwamba mambo haya yanapelekea kuhatarisha afya masikio na usikivu wako. Moja ya mambo haya ni kusikiliza sauti kwa juu kwa wale wanaopenda kusikiliza kwa kutumia vipaza sauti vya masikioni au earphone kwa Kiingereza wanaita, na wanasikiliza sauti kupita sauti ya kiwango cha usalama kilichowekwa, lakini wanasikiliza pia kwa muda mrefu. Hii huhatarisha zaidi usikivu siku za mbeleni. Jambo jingine ni kusafisha masikio pasipo kuelekezwa na wataalamu wa afya. Hatushauri sana kusafisha masikio, na wengine wanaenda mbali na kutumia vitu ambavyo sio rasmi kusafishia masikio. Hii inaweza ikapelekea maambukizi, na unapotoa nta unalifanya sikio lako liwe katika hatari ya kupata maambukizi. Jambo jingine ni kwamba tunapokuwa tunaogelea, tunapaswa kuvaa vifaa vya kuzuia maji kuingia masikioni ili kuzuia maambukizi. Lakini pia sehemu zetu za kufanyia kazi, kama unafanya kazi kiwandani, tunapaswa kupata vifaa vya kuzuia kelele kuathiri uwezo wetu wa usikivu ili kuweka usikivu wetu salama. Pia natoa wito kwa wale watu ambao tayari unaona una shida, uweze kufika hospitalini kwetu Muhimbili Mloganzila, ambapo tunatoa huduma za kliniki na huduma za upasuaji na huduma za kulaza. Asanteni sana.